Huyo akauawa. Chifu.
Bosco, nilikuwa nakuita toka kule, kumbe hujanisikia.
Eh, sijakusikia.
Mbona nakupigia simu upokee, message ujibu? Shida nini mpenzi wangu?
Nisikilize kwa makini. Nisikilize Fatuma, unaelewa? Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima ambaye najua nini ninachokifanya. Sijui kama unanielewa. Na mimi nikishagundua kwamba mtu niliyekuwa naye karibu hana mapenzi mazuri na mimi, huwa napenda kukaa naye mbali. Sijui kama unanielewa Fatuma.
Hapana Bosco, kumbuka mimi nakupenda mpenzi wangu, nakupenda Bosco.
Ungekuwa unanipenda we Fatuma, umenielewa? Ungeshaniambia kwamba upo kwenye mahusiano na wewe mwanaume mwingine.
Mwanaume gani?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe umjue mwanaume, si ndio? Yaani mimi mwanaume mwenzangu ananitishia maisha eti kisa mimi niko na wewe. Hivi kweli inawezekana kweli? Wewe umeshindwa kweli kunielekeza mimi kwamba wewe upo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine? Hadi leo hii mimi natishiwa. Sasa mimi maisha yangu nayajua mwenyewe. Na maisha magumu nayajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi cha kufanya ni kwamba baki na maisha yako.
Bosco sio hivyo Bosco, mimi nakupenda Bosco, usinifanyie hivyo. Nini?
Unanipenda vipi? Ungekuwa unanipenda wewe ungeshaniambia kwamba upo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Leo hii mimi natishiwa maisha. Kisa eti kwa sababu mimi niko kwenye mahusiano na wewe. Hicho kitu mimi hicho sikihitaji.
Mwanaume gani Bosco?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hujui ni nini kinachoendelea, si ndio? Haujui nini kinachoendelea? Wewe Fatuma, maisha yangu yananichanganya na maisha magumu nayajua mimi mwenyewe. Sitaji mtu mwingine ambaye ananiletea stress kwenye maisha yangu mimi.
Lakini mimi nakupenda Bosco.
Wewe haunipendi. Labda ndio nikwambie kitu kimoja. Jefu amenitishia maisha yangu mimi. Na wewe Jefu ni mpenzi wako. Ungekuwa unanipenda mimi ungeshaniambia tangia muda. Sasa kwa kuwa uko na Jefu, endelea na Jefu wako.
Bosco.
Kuuliza una matatizo gani na Jefu?
Dada, hatuna matatizo yoyote.
Yeye ananiambia hauna matatizo hata kati mwenzako analalamika kila siku kama hamuelewani.
Dada, kwenye maisha tu ya uhalisia tu nikwambie. Mimi sasa hivi Jefu simpendi. Yaani simpendi. Nishampata mpenzi wangu dada, ninampenda. Kwa ndio hivyo. Mimi sasa hivi na mpenzi wangu nampenda. Jefu mimi simpendi. Dada, Jefu ni muuni dada. Jefu ananichiti mimi dada. Kila nikikwambia unamkingia kifua. Mimi Jefu simpendi. Mimi na mpenzi wangu ninampenda yani.
Ndio huyo midevu.
Ndio.
Huyo midevu mdogo wangu.
Ndio.
Ile midevu ndio inakuzuzua, unamwacha mwanaume ambaye ulikuwa uko naye kwa sababu ya midevu yake, si ndio?
Dada nampenda, nimekwambia dada. Nampenda.
Sawa, kama unampenda midevu kwa nini usimwambie mwenzako kweli akajua kama tayari umpende?
Dada, sasa hivi tunaenda tu kwa vitendo. Muda sio kutafuta siku mbili tatu ujuage umeacha. Dada, mimi na mpenzi wangu ninampenda dada.
Fatuma, angalia maneno yako hayo. Mimi dada yako nakwambia, angalia kauli zako hizo.
Ndio shakwambia. Mimi na mtu wangu ninampenda, yani nampenda.
Siku ngapi hizi mdogo wako Fatuma simuelewi kabisa. Sasa naomba uniambie ukweli, Fatuma ana tatizo gani?
Ukweli baba, naomba nikwambie ukweli. Fatuma amebadilika sana. Na kilichomfanya abadilike, yuko kwenye mahusiano na kijana mmoja hivi. Na pia nilipojaribu kuongea naye amekuwa hanielewi kabisa. Yaani hanisikilizi kwa lolote lile.
Sasa na wewe una makosa. Ulikuwa unajua kabisa kuwa mdogo wako yupo kwenye mahusiano, ulishindwa kuniambia, ukasubiri mpaka mimi nikaja kukwambia. Nimefanya utafiti, nimejua kuwa yupo kwenye mahusiano kama wewe ulivyoongea. Sasa kijana mwenyewe haeleweki. Sitaki nyinyi watoto wangu hata mkiolewa Shida. Nataka tukiolewa uende uishi vizuri. Sio kama kijana ambao nimesikia kuwa wapo kwenye mahusiano na Fatuma. Lakini tajaribu kupambana na hili swala, nijue nitafanyeje. Ila nakuomba siku nyingine usije ukarudia. Ukiona mambo kama haya unaniambia mwanangu. Sawa?
Sawa baba. Naomba unisamehe kwa makosa niliyoyafanya na nakuahidi hili swala halitojirudia tena.
Sawa. Basi ngoja hili swala mimi nitalifanyia kazi.
Sawa baba.
Nashukuru sana mwanangu.
Asante baba. Fatuma, unalia nini wewe?
Kwani wewe hujui?
Hada Fatuma. Angekuwa anajua angekuuliza.
Huyu ni mnafiki.
Unafiki wake uko wapi?
Wewe kilichokufanya unyanyue miguu yako kumwambia baba kuhusu mahusiano yangu mimi ni nini?
Mdogo wangu Fatuma, yaani hicho ndio kinachokuuliza wewe? Yaani mahusiano yako baba alitakiwa ayajue mapema sana. Kwa sababu tokeo umekuwa nao midevu wako umebadilika sana hapa ndani. Yaani umekuwa mtovu wa nidhamu kuliko kitu chochote.
Ha. Kumbe unamzungumzia yule madevu, mbabu kabisa yule. Anakupeleka wapi dada? Sungetulia tu na Jefu.
Yangu mimi na yule mwanaume. Yeye anawahusu nini?
Ni kweli mdogo wangu hayatuhusu, lakini tulikuwa tunakuambia kwa upendo tu. Lakini kwa kuwa umeshindwa kutuelewa, basi wewe endelea nao madevu wako. Ila litakalo kukuta lolote lile, utajua, utatafuta ndugu zako wengine wa kushirikiana nao. Si unanielewa?
Hello? Namfuatilia vizuri huyo kijana? Sawa. Anaitwa nani? Bosco. Vipi maisha yake? Sawa sawa. Basi asante, nitalifanyia kazi.
Bosco. Bosco mpenzi wangu. Mimi nimekuja hapa. Unajua jinsi gani ninavyokupenda Bosco. Unajua jinsi gani na mapenzi ya dhati kwako. Japokuwa familia yangu haikuhitaji, ila mimi nakupenda Bosco. Bosco, mimi nimekuja hapa na wazo. Naomba ukubali please.
Fatuma, nakusikiliza. Wewe niambie tu.
Mimi nilikuwa naomba kama hautojali, nilikuwa naomba tutoroke. Najua ni ngumu. Najua ni ngumu Bosco. Naomba ukubali. Naomba ukubali Bosco.
Fatuma, najua kuwa unanipenda na hata mimi unafahamu fika kwamba nakupenda, ninakuhitaji. Na hili swala la kuhusu kutoroka, Fatuma, huoni kwamba hili swala litakuwa ni gumu sana kwangu? Kwa hiyo umelifikiria hili Fatuma?
Bosco, siongee hivyo. Kumbuka mimi nakupenda. Naomba tuende mbali Bosco.
Fatuma, shida sio mimi kukubali. Unaijua hali yangu ya kimaisha. Maisha yangu unafahamu fika kwamba ni magumu. Aya, ninakuchukua wewe, tunaenda huko kuishi. Utakula nini? Utavaa nini Fatuma? Uone kwamba nitakuwa na kunyanyasa mamangu?
Bosco, usijali kuhusu kula wala kuvaa. Mradi tu nipatie amani ya penzi langu kwako. Naomba ukubali Bosco. Naomba ukubali. Usikatae.
Aya, Fatuma. Sawa, haya. Vipi kuhusu baba yako na vipi kuhusu Jefu?
Achana na Jeff kabisa. Kuhusu baba usijali. Tukienda mbali hatatupata.
Basi sawa.
Bosco, shemeji, mimi naondoka.
Subiri kwanza. David, naomba unisikilize kwa makini sana na unielewe. Ukweli ni kwamba mimi nahitaji nitoroke na huyu mwanamke.
Bosco, hivi una akili kweli? Majuzi kati tu umetoka kulalamika kuhusiana na mpenzi wake Jeff kutishia maisha. Leo hii utoroke naye kirahisi rahisi tu. Hivi umesahau matatizo ambayo kuletea mwanamke? Pindi anakufuata Jeff ulichanganyikiwa. Okay, poa, unatoroka naye. Familia yake je?
Nisikilize David. Hata mimi nimezungumza naye kuhusiana na hilo swala. Lakini huyu ni mwanamke ambaye ananipenda. Nami pia nampenda. Siwezi kukaa mbali na huyu mwanamke. Kwa hiyo iwe isiwe, hiyo ni lazima mimi nitoroke na huyu mwanamke. Na kitu kingine ni kwamba nikishaondoka, wewe unatakiwa uhame hapa ndani.
Bosco, mimi nadhani unaelewa maisha ya mimi na wewe ambao tunaishi hapa nyumbani. Kirahisi rahisi tu mimi niondoke hapa nyumbani. Haya, poa, torokeni. Lakini usizani kama familia yule binti inaweza kufumbia macho ili swala.
Mimi mwenyewe nimemuuliza kuhusiana na baba yake, lakini inavyoonekana familia ile mimi hainihitaji na yeye hayuko tayari kukaa mbali na mimi. Na hakuna kitu kizuri kwenye haya maisha kama kuishi na mtu ambaye unampenda. Lazima familia itakuwa na amani pamoja na furaha. Kwa hiyo sio shida. Na issue nyingine, kwa nini mimi nimesema kwamba unatakiwa utoroke hapa? No, unatakiwa uhame. Ni kwa sababu najua kuwa hali ya halisi ya maisha yetu ni ngumu. Kuna hela ambayo ipo kwa Wanime. Nimezungumza naye na mimi ukienda pale atakupatia. Hiyo ndio itakuwa ni hela ambayo itakufanya uweze kutafuta chumba kingine, ila sio hapa.
Oh, sawa. Ila kama mnaenda nendeni. Kwa sababu umesema hela ipo kwa Wanime, mimi muda huu naenda kwa Wanime kwenda kuchukua hizo hela. Ila nahitaji uniambie ukweli. Unaenda wapi na binti wa watu?
Sijajua ni wapi, ila naenda kijijini. Nadhani nikifika huko tutawasiliana.
Sio kwamba mimi kwa nananilia, ila niko na hofu juu yako. Naenda saa hizi kuchukua hela ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nawatakia tu safari njema.
Basi sawa ndugu yangu. Ila hapa nitaondoka jioni.
Shemeji, kweli.